I'm happy, niko na furaha kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna lipya gani vijana wangu?
Siku ya wanawake leo unazungumziaje?
Siku ya wanawake ndio maana umeona tuko hapa na magari ya wanawake, tuko katika mambo ya raha duniani, niko na Dida. Ni mambo ni mazuri kwa kweli.
Ndio dereva wake official ni siku hizi.
So dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndio.
Jipya lipo.
Lipi? Haya, niambie.
Kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi la kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I want, yani nikitaka kunywa Hennessy, nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa, Aristote unachangia na chawa. Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Sasa huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kimetokea?
Ya kuhusu nini?
Hiyo ya Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini?
Kupelekana mahakamani.
Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani. Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bonde gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Si niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga mimi.
Umesema leo kwenye ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watajifungua watazaa Fredi na Misa.
Yeah. Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Misa.
Fredi na Misa. Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Misa hao. Yes, Vunja na Misa wataweza kuzaa mbwa au mwehu.
Au kina nani hao?
Okay.
Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu. Si watoto wa Kigoma bwana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Hata Hamisa amezungumzia ndio Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa
Sasa ni imesemekana na nani?
Okay.
Kwa kifupi ni kwamba
Lil Ommy, vipi bro?
Kizazi sana, ushindi mwingi.
Kama kawaida.
Ushindi mwingi.
Bwana, leo ni siku ya Women Day. Unaizungumziaje siku kama ya leo ukiwa umetokea maeneo haya?
Hii ni siku kubwa sana. Tunafahamu mwanamke ni kiongozi. Mwanamke amekuwa akiplay part kubwa sana katika kuleta maendeleo kwenye familia, kwa jamii. Kwa hivyo leo hii tumekuja hapa kusherehekea wanawake wote ambao ni hodari, shupavu, hawa ni superwoman, kwa sababu bila mama tusingekuwepo hapa, bila dada zetu kuna malezi fulani na miongozo fulani tusingekuwa tumeipata. So hii ni siku ya kuja kusherehekea na Watanzania wote. Of course Dar es Salaam ndo hapa tunaifanya, na tunashukuru sana pia watu wengi wamejitokeza hapa, wameitikia hapa, lakini pia uwepo wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, ni tukio kubwa, na lengo tu ni kuja kusherehekea wale superwoman wote na hata wale ambao wadada wengine, wamama wengine ambao katika mwaka jana na miaka hii hapa at least Wasafi Media imeweza kuwasaidia kuwapa mitaji na wameweza kuinuka. Ni same tena kuja kuendeleza na kuinua kina mama wengine na kina dada wengine ili tuje kuwa na superwoman wangi zaidi.
Tukija kwa upande wako, tunajua kwamba ni mmoja kati ya presenter ambao wana nguvu sana Tanzania, lakini moja kati ya changamoto kubwa ambazo wanapitia sasa ni wasanii wa kike, na ikiwa leo ndio siku yao hasa hasa ni kwamba mara nyingi wanaonekana kama baadhi ya watu ambao wanazishika nafasi mradi wao waweze kupata nafasi za kufanikiwa, huwa wanatumiaga kuombwa hata rushwa ya ngono. Kama presenter mkubwa ambaye una nguvu kubwa Tanzania, hii unaizungumziaje? Na je, ulishawahi kulifanya hilo katika kazi yako kwenye kutumia hiyo kuomba rushwa ya ngono kwa kina dada ama vipi?
Mimi nadhani kwanza nakemea hiyo tabia, lakini katika experience yangu sijawahi kuwa na kitu kama hiko. Sababu again mimi ni mtu ambaye najitambua na niko katika familia. Lakini kwa wale ambao wanakuja kwenye fani hii kwa ajili ya kutaka kutumia nafasi yao na kuwarubuni watoto wa kike sio kitu kizuri, na sio tu kwenye media industry, nadhani katika maeneo yoyote yale usitumie nafasi yako vibaya kwa ajili ya kuja kumkandamiza mtoto wa kike. Kwa hivyo sio kitu kizuri. Lakini kingine, kwa mabinti ambao wanaifanya game yao, pia na wenyewe inabidi wajitambue na wenyewe waweze kuwa na misimamo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapofanya kazi yako nzuri na wewe mwenyewe ukijitambua, hata mtu yoyote yule hawezi kuja kukuyumbisha, right? So ukiwa na kazi nzuri, ukiwa na nidhamu, ukiwa unajitambua, hamna mtu yoyote yule atakaweza kuja kukuyumbisha. Lakini kwa watu ambao wanafanya kitendo kama hiko, mimi nadhani ni kikemee na sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku hii ni industry ambayo inaajiri watu, Ni ajira, inachangia pato la taifa, na vile vile serikali inaiangalia sana sasa hivi burudani, habari, sanaa kama sekta ya kuja kuweza kuchangia pato katika taifa na kutangaza utalii. Kwa hiyo tusiitie doa, tusiichafue. So yoyote anayefanya kitendo hiko sio kitendo kizuri kabisa.
Wewe unahisi kwa nini huwa inatokea hivyo baadhi ya manager ama presenter na wasanii?
Nadhani watu kutokujitambua, na kama ninavyokuambia labda sometimes na hata wasanii wengine sometimes wanaweza kuwa wanaleta pigo kama hizo ambazo mtu anaona akijiweka yeye katika mazingira kama hayo anahisi ndo kazi yake inaweza ikachezwa ikaenda na vitu vya namna hiyo. So ndio maana nasema kila mtu tu aweze kujitambua na kila mtu aweze kujua anacheza nafasi yake wapi. So sio kitu kizuri kabisa.
Ukiwa kama ni presenter mkubwa Tanzania, unaongea nini kuhusu wasanii ambao wapo kwenye lebo ya WCB na wengine nje ya lebo ya WCB ambao wanawatumia watoto wa kike kama kuwanyanyasa?
Again, kama nilivyosema, kitendo chochote kile cha mtu kutumia influence yake na kutaka kumdhalilisha mtoto wa kike sio kitu kizuri at all, sio kitu kizuri kabisa, na hatuwezi kukiunga mkono hicho na hatuwezi kukipa nafasi at all. Kwa hivyo kuna mamlaka husika ambazo na zenyewe zinaangalia, ndo kama walezi wetu, ndo kama zinatuongoza. Kwa hivyo nadhani sheria ni msumeno, right? So chochote kile ambacho utakifanya utaangaliwa na utachukuliwa taratibu za kisheria kama kawaida. So tutumie nafasi yetu tunavyokuwa celebrities, tunapokuwa tu maarufu, watu wenye influence, kuweza kuelimisha jamii, kuweza kuburudisha jamii, na tusiwe sehemu ya kuja kuiharibu jamii.
Ni vitu gani ambavyo leo vimeandaliwa katika Superwoman, kwa sababu tumeona kuna watu wengi wamejaa ndani na wengine wengi wako nje na wameshindwa kuingia?
Yeah. Watu ni wengi sana mzee. Honestly speaking, watu ni wengi sana na ni zaidi ya mategemeo ambavyo tulikuwa tunategemea, na kiukweli imefana sana Mlimani City, kuanzia kule kutokea barabara ya Mwenge mpaka unafika Mlimani City, kutokea Ubungo mpaka unafika Mlimani City, watu ni wengi sana. Mambo ni mengi. Lengo kubwa ambalo limeandaa ni kuja tu kuzidi kuwainua wanawake wengi na kina dada wengi zaidi, kuweza kuwasaidia. Kuna kitu kinaitwa ni boost. Hii ni sehemu ya mitaji. Kuna mama mwaka jana alipata mtaji wa bata wawili tu, mwaka huu amekuwa na bata 18. Hiyo ni story nzuri ambayo tunaweza tukaishare. Kuna dada mwingine alikuwa akifanya biashara mbalimbali, alianza na mtaji mdogo, lakini mwaka huu baada ya kuja kumfanyia interview, kwa sababu tunavotoa ile mitaji pia tunawafuatilia. So tulivyokuja kumfuatilia mwaka huu na ukiangalia alipata mwaka jana, tunaona kuna hatua kapiga. Kwa hiyo kama tuliweza kuwasaidia wale, ile hatua ya kwanza tumeimaliza. Mwaka huu tunachukua kina dada wengine, kina mama wengine, tunawaboost, tunawapa mitaji. Lakini leo hii sio tu kuja kupeana mitaji na pesa. Maneno yatakayokuwa yakiongelewa hapa na Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu na ma-influencers wengi umeona hapa, kina Nancy Sumari, kina Jokate Mwegelo, kina Hoistem na wengine wengi, hawa ni ma-superwoman. Kuna information watazitoa, kuna nyanzo na vitu watavishare kama experience zao za maisha. Hiyo itakuwa ni sehemu ya kuja kumsaidia dada na mama, kwa sababu ukiwa unasikiliza story kama zile zitakufanya wewe kesho na kesho kutwa utumie ule kama mfano bora wa kuja kuinuka zaidi. So hilo ndo lengo kuu, lakini pia kuna burudani. Wasanii wengi utawaona hapa, walioimba Superwoman wote mwaka jana utawaona, na walioimba Superwoman wote mwaka huu pia utawaona.
Tegemea leo kuona na shemeji kwa sababu ndio siku yao. Vipi?
Yupo ofisini sasa hivi tunavyoongea. Kwa hivyo ni majukumu tu tunagawana. Kwa hivyo yeye yupo ofisini na mi hapa pia nipo sehemu ya ofisi, though nimekuja kusherehekea na siku ya wanawake duniani, lakini pia ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya majukumu. Kwa hivyo kazi kama kazi. Yeah.
Asante sana.
Kizazi sana bana, shukran sana. By the way, watu wote wale waendelee kuziheshimu sana media, kuzisupport sana media. Media zinatangaza utalii wetu, zinatangaza sanaa yetu, zinawakuza wasanii. Mimi ni sehemu ya media, kwa hiyo naelewa umuhimu wa media. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri sana, mnafanya kazi poa sana. Pia tuishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Bashungwa, wanaendelea kutokea mikakati mizuri zaidi. So big up to you guys, endeleeni kufanya kazi nzuri na mtu.